Kiev. Nchi tatu za Ulaya, Ujerumani, Uholanzi na Denmark zimetoa ahadi ya kuipatia Ukraine vifaru chapa Leopard 1 visivyopungua 100 katika muda wa miezi michache ijayo. Ahadi hiyo imetolewa wakati Urusi ikiripotiwa kusonga mbele katika miji ya Bakhmut na Vuhledar ambayo imekuwa kitovu cha mapigano katika mkoa wa Donetsk mashariki mwa Ukraine. Hayo yanajiri wakati waziri mpya wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius akifanya ziara ya kushtukiza nchini Ukraine wiki mbili baada ya serikali mjini Berlin kutoa ridhaa ya kuipa Ukraine vifaru vya kisasa kufuatia shinikizo kubwa kutoka kwa washirika wake. Ujerumani imekubali kuipatia Ukraine vifaru 14 vya aina hiyo chapa Leopard 2. Ukraine inasema inatarajia kupata hadi vifaru vya kisasa 140 kutoka nchi za magharibi ili kuweza kukabiliana na wimbi jipya la mashambulizi ya Urusi ambalo inaaminika litaanza mnamo wiki chache zijazo. Bamako. Waziri wa mambo ya nje ya Urusi Sergei Lavrov ameahidi msaada wa nchi yake kwa nchi za Afrika Magharibi katika mapambano dhidi ya makundi ya kijihadi. Lavrov ameitoa ahadi hiyo akiwa katika ziara yake ya kwanza nchini Mali, ambapo amesifu ushirikiano baina ya nchi hizo mbili alioutaja kuwa wa kihistoria. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi amesema msaada huo utazifikia pia nchi nyingine za ukanda huo zikiwamo Guinea, Burkina Faso na Chad. Miaka iliyopita Mali ilitegemea mkoloni wake wa zamani Ufaransa kwa msaada wa kijeshi katika kukabiliana na waasi, lakini Ufaransa iliwaondoa wanajeshi wake kutoka Mali mwaka uliopita baada ya kushamiri kwa mgongano baina yake na watawala wa kijeshi waliochukua madaraka mjini Bamako. Tangu kushika hatamu za uongozi, wanajeshi hao wamepata usaidizi wa silaha na wakufunzi wa kijeshi kutoka Urusi.